Mjambo ndugu wapendwa, mimi naitwa Nyamuhombeza Ombe, mmenizoea kwa video mbalimbali. Tumekuwa tukizungumzia mada tofauti kwenye lugha tofauti pia, na sasa leo naja ili tupate kuzungumza kwenye mada hizo hizo ambazo tumekuwa tukizizungumzia. Siku ambazo zimepita nilipata kuwazungumzia kuhusu shujaa wetu fulani, Ambassador Fredrick Wangabo MweneNgabo ambaye anaishi huko Canada tangu mwaka 2009, na kwa sasa yeye ni mtu ambaye anatetea haki za binadamu kuanzia binadamu wa Kongo, binadamu wa Afrika na ulimwengu wote kwa jumla. Sasa huyu shujaa wetu ni mtu ambaye media hazimzungumzii kabisa. Media zinajifanya kutokumuona, media zinajifanya kutokuona kazi ambazo anazifanya, japo kazi hizo ni kazi kubwa na ni kazi ambazo zina sifa nzuri. Mtanisamehe kidogo kwa lugha yangu ya Kiswahili, labda najua mara nyingine tukizungumza Kiswahili chetu cha Kongo huwa tunachanganya na maneno mengi mengi zaidi ya Kifaransa, kwa maana kamusi yetu ya Kiswahili cha Kongo nafikiri kwamba bado ni mbovu. Kwa hiyo mara kwa mara mtanisikia nikichanganya changanya mara Kiswahili kizuri kisanifu na Kiswahili chetu cha Kongo. Basi huyu shujaa wetu ambaye huyu ni mzalendo kabisa mwenyewe, ambaye ilimlazimu pia kukimbia nchi ili ahifadhi maisha yake, kwa sababu mara kwa mara alikuwa akiwekwa korokoroni, anashikwa na kuweka mbaroni, hata maisha yake yakawa yamo hatarini. Na si kwamba alikuwa amekosea jambo lolote, alikuwa hajafanya crime yoyote ile isipokuwa kuzitetea haki za binadamu. Maana kila mtu anavyovijua, Kongo kwetu hakuna hata haki moja ya binadamu ambayo inaheshimika. Huko ni mauaji na mauaji, huko ni uporaji na uporaji, huko ni kubakwa na kubakwa. Watu huko wanakufa kwa njaa, watu wanakufa kwa kutopata tiba wanapougua, huku viongozi wakipora mali ya nchi siku kwa siku, wanajitajirisha na kujinufaisha bila kuwazia hawa watu wadogo wadogo ambao wanaendelea kuteseka. Na huko ukiwa umeyaona hayo na kutaka kuinua sauti yako ili utetee watu ambao wanateseka, basi moja kwa moja utajiona sasa ukiwindwa usiku kwa mchana ili wa kuondolee maisha. Na ni hivi huyu shujaa mzalendo Fredrick Wangabo MweneNgabo aliona kwamba heri atowe basi maisha yake yeye. Mtanisamehe sijamlinganisha na Yesu, lakini ninasema ukweli. Aliona yeye ajitolee, aone kwamba ingawaje kupitia sauti yake kutaokolewa hata maisha ya mtu mmoja pekee. Alisimama moja kwa moja, kaanza kuzitetea haki za binadamu akiwa huko Kongo. Muda si muda aliwindwa, auawe, adhuliwe. Sasa kwa kuwa Mungu ana malengo yake mazuri kwa nchi yetu ya Kongo, ana malengo mazuri kwa watu wake na kwa Wakongo wote kwa jumla, basi Mungu alimlinda. Alimlinda hadi siku ile alipovuka mpaka na kukimbilia nchi jirani ya Uganda. Alipofika Uganda, alikaa muda mchache kabisa na hatimaye serikali yetu ya Kongo ilianza kuwapeleka majasusi huko wamuwinde, wamtafute, wamuue. Hadi hapo mwaka 2009 ilionekana kwamba ni vizuri labda atoke aondoke Uganda.
Huko ni baada ya mateso kabisa, mateso ya kupigwa, mateso ya kufungwa hapa na pale, mateso ya kutishiwa maisha. Na hiyo yote si kwamba amekosea lolote isipokuwa kutetea haki za binadamu. Moja kwa moja Mungu alifungua njia akamwelekeza Canada. Canada ambako anaishi hata leo kwa mji wa Fredericton. Alipofika Canada, maana huko ni nchi ya demokrasia, nchi ya amani ambapo mtu ana haki ya kujitetea, mtu ana haki ya kutoa mawazo yake. Mungu akawa sasa amempa jinsi ya kuyanena na hata yale ambayo alikuwa hajayanena, akaona hayasikiliki hata huko Canada. Maana mnavijua mambo yote ambayo yanafanyika kwa nchi yetu demokrasia, nchi ya kidemokrasia ya Kongo, media haziyaoneshe, media haziyasemi, na wanapoyasema wanayasema tu wakipitia juu juu. Ila asante Mungu kwa kuwa kupitia hizi social media, hizi Facebook, Instagram, Snapchat na zingine na nyingine, hata sisi wengine tunaweza kuchukua muda wa kunena haya tunayoyanena, ingawaje hayatawafikia wengi, lakini kuna kile Mungu anaweza kukitenda kupitia haya tunayoyatamka. Basi alipoona Canada pia haimusikii, na ile njaa aliyokuwa nayo ya kuona amani inaonekana inapatikana kwenye nchi yetu ya Kongo, watu wanasaidiwa, vile vigogo na mabeberu, waporaji, mauaji ya hapa na pale yakome. Mzalendo huyu Fredrick Wangabo MweneNgabo, ambaye leo ni ambassador wa Civil Society kwenye kikao cha Umoja wa Mataifa, aliamua wakati ule kufunga. Kufunga inamaanisha akajizuia kula, alijizuia chakula. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano hadi siku 48, yani 48 jours kama tunavyosema kwa Kifaransa. Je, unafikiria hilo? Sijue unalipa uzito gani? Kumbe mashujaa wapo kabisa. Kumbe Biblia haijadanganya kabisa kwamba hata Biblia tunaona kuna wale ambao waliamua waondoe mavazi yao wakavaa magunia, wakafunga chakula wasile wasinywe, wakimuita Mungu, Mungu asaidie, Mungu awalinde na upanga. Na kweli Mungu akawasikia. Hivi ndivyo huu mzalendo Fredrick Wangabo MweneNgabo, Mungu ambariki, yeye pia kaamua kufunga asile, isipokuwa alikuwa kinywa maji pekee siku 48, 48 jours, 48 days, kwa sababu moja tu, nayo si nyingine, kutetea haki za ndugu zake, kutetea wale wandugu ambao unawaona mara kwa mara wanawekwa korokoroni bila sababu, kuwatetea wale wamama ambao wanabakwa kila sana dakika, kutetea watu ambao wanauawa kwa njaa, watu wanauawa kwa umaskini, watu wanauawa kwa ukosefu wa tiba. Ha? Hayo yote ndiyo yalimfanya ndugu yetu huyu afunge chakula asile kwa muda wa siku 48. Ilipofika siku hiyo ya 48, Mtanisamehe lakini maana nimekosea kuambia mwanzo wa hii video kwamba historia ya huyu ndugu yetu Fredrick Wangabo MweneNgabo ni ndefu hata nisiweze kuisema kwa video moja hivi. Ndiyo maana nimeona nitakuwa nikiwaletea vipande vipande, na leo ninawaletea kipande cha kwanza. Ninawaletea part ya kwanza ili nilete tu ingawa tu introduction ya huyu mzalendo, ili mwishowe labda tunapoelewa vizuri tupezane mawazo, tusimame kama mtu mmoja, tumuunge mkono, na labda kupitia huku kuungana mkono Mungu akatusaidia, Mungu akafanya lolote kwa nchi yetu. Maana najua pale ulipo wewe pia Mkongo, kila siku unaiombea nchi yako na kuna lile bado la kufanya. Basi na ikiwa Mungu amemuinua tayari mtu fulani kamuweka mahali palipo juu, na tunaona kwamba kupitia yeye labda kuna lile Mungu anaweza kulifanya, hebu ni kwa nini tusisimame na kumuunga mkono? Ninawaiteni wote kabisa tusimame kama mtu mmoja, tumuunge mkono. Ana mawazo mazuri. Mara kwa mara nitakuwa nikiwaleteeni video za mazungumzo yake kwenye kikao cha Umoja wa Mataifa, kwenye mikutano fulani fulani anayoifanya. Maana katika video zijazo nitawaonesha mengi kuhusu huyu shujaa, huyu mzalendo. Mtapata kumtambua na kumjua kabisa anavyotetea nchi. Basi katika kufunga huku, baada ya siku 47 ilifika hiyo ya mwisho ya 48, government hii ya Canada kupitia watetezi nao fulani fulani ilisimama. Ilisimama kwa jinsi gavana wa jimbo ambalo anakaa huyu shujaa wetu Brunswick, New Brunswick, aliwapeleka watu waende wakutane na shujaa Fredrick Wangabo MweneNgabo, ambaye naye aliwapokea na kuzungumza nao. Hayo mazungumzo yalifanya kazi nzuri sana. Kuna mambo fulani fulani walimkubalia ambayo yanalingana na lengo la kifungo chake na kumsihi kwa hiyo basi asimamishe kifungo ili kwa pamoja waone nini la kufanya. Mashujaa wapo, watu wenye msimamo mzuri wapo, watu wenye nia nzuri kwa nchi wapo. Sikiliza kwamba kupitia hiki kifungo chake tu cha siku 48 ambazo si kila mtu anaweza, si kila mtu, hata mimi mwenyewe sijui ninaweza, sihakikishi. Government ya Canada ilisimama na kuanza kazi, kuanza kuitumikia, kuanza kulitumikia lengo la haya mafungo, kuanza kuleta majibu kwa hili swali. Sasa haya majibu yaliyoletwa na government ya Canada ni majibu gani? Government ya Canada ilifanya nini? Ebu nakuomba unifuatilie hatua kwa hatua kwenye video hizi. Ninazileta kwa lugha ya Kiswahili, ninazileta kwa lugha ya Lingala, ninazileta kwa lugha ya Kifaransa, ninazileta kwa lugha ya Kiingereza, ninazileta kwa lugha nyingine nyingine za kwetu Kongo. Utanifata hatua kwa hatua na utajua vizuri nini matokeo ya huku kufunga chakula kwa muda wa siku 48. Matokeo ni mazuri, hata sasa ni mazuri na mwelekeo ni mzuri. This man has a very nice vision for our country. Tusimame kama mtu mmoja, tumuunge mkono. Media hazizungumziage watu kama hawa, na unavyovijua Government haitataka mtu kama huyu azungumzwe, ajulikane, maana vita anavyovipiga ni vita kweli kweli ambavyo matunda yake yanaonekana bayana. Matunda kwa raia, matunda kwa nchi, matunda kwa ulimwengu, matunda kwa kila yule ambaye yupo katika mateso, yule ambaye haki zake zinakandamizwa. Matunda yameletwa kupitia hiki kifungo cha siku 48 ambazo zilifanywa na huyu mzalendo Fredrick Wangabo MweneNgabo nchini Canada. Kwa leo hii anakuwa na commission fulani za UN ambazo anazisimamia. Mtapata kuyajua na kuyatambua katika video zijazo. Maana leo nimesema tu niwape ingao wa introduction, mumujue huyu shujaa Fredrick Wangabo MweneNgabo, mzaliwa wa jimbo la South Kivu huko Bukavu, anakaa Canada na hivi sasa ni ambassador wa civil society kwenye kikao cha Umoja wa Mataifa. Anatetea haki za binadamu wa Kongo, haki za binadamu wa Afrika, haki za binadamu wa ulimwengu. Ninakuhakikishia kweli kwamba kupitia hizi video utamtambua. Najua kuna wengi wananifata kwa sasa. Mugawanye hizi video, sukumia mwenzako pia aanze kusikiliza tangu sasa, tangu hiki kipindi cha kwanza hadi tutakapofika kwenye vipindi vya mwisho, apate kujua ikiwa atachukua hatua ya kusimama pamoja nasi ili tumuunge mkono mzalendo Fredrick Wangabo MweneNgabo. Basi umwambie rafiki yako ahakikisha anafata video zote ili kwa mwisho ajue kweli anamuunga mkono ni kwa sababu gani. Ni kwa sababu gani? Basi asante sana kwa kunifata. Tutaonana kwenye video ifuatayo. Huyu mwanzo wa introduction, umsukumie mwenzako ili umuinvite tupate kuondoka pamoja. Unaona, leo sitaki kusema mengi kuhusu yale ambayo kweli yana muhimu, yale ambayo kabisa ni maneno yenye uzito, ili nikupe muda kwa sasa, ingawa hii introduction ingalawa yenyewe tu, umsukumie mwenzako ili tuhakikishe tuko wengi kuitizama video ambayo itafuata hii. Asante sana kwa kunifuata, asante kwa kumwalika ndugu. Na ukiingia kwenye Google, ukiingia kwenye YouTube, utaziona video nyingi ambazo ninazungumzia kuhusu Ambassador Fredrick Wangabo MweneNgabo na nyingine nyingi tu za uzalendo. Basi ingia kwenye Google, ingia kwenye YouTube, utamjua Fredrick Wangabo MweneNgabo ambaye ni ambassador Mungu amemuinua kwa siku za leo kutetea haki zangu na zako, haki za binadamu wa Kongo, wa Afrika na ulimwengu mzima. Karibu mara tena. Asante.